Majina hapa ya wabunge ambao wameomba kwa ajili ya kuchangia hoja hii. Yupo Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, atafuatiwa na Mheshimiwa Catherine Valentine Magige. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa mwanzo kwenye hotuba hii ya wizara. Lakini naomba nianze kwa mambo yafuatayo. La kwanza, naomba kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake kubwa katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu ili iweze kurudi katika hadhi yake kubwa ya mahusiano mazuri, lakini vile vile kufungua nafasi ya uchumi kwenye nyanja za utalii, uwekezaji na mambo mbalimbali. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile naomba niishukuru wizara, nikianza na Mheshimiwa Waziri wa wizara hii ambaye kwa kweli anajitahidi kufanya kazi zake kwa kuimarisha mahusiano, kwa sababu mahusiano kila siku tunasema ni jambo la gharama, lakini wanaendelea kuifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunarudi na tunairudisha nchi yetu kwenye nafasi yake halisi kama kiungo, lakini kuleta chachu kwenye maendeleo ya uchumi wetu. Naomba niwapongeze, waendelee na kazi hiyo, kwa sababu suala la kutunza marafiki ni suala gumu sana. Lakini kwa maana hiyo hiyo naomba nichangie mambo mawili matatu. La kwanza, pamoja na kazi kubwa inayoendelea kufanywa na wizara yetu hii, bado sisi kama bunge tunaomba tulisaidie wizara hii ili iweze kufikia malengo hasa kwenye miradi yake ya maendeleo, kwa sababu kwa kweli fedha wanazoomba hazifikii na fedha wanazoziomba kwa kweli hazifikii kiwango ambacho kingeweza kusaidia kuleta maendeleo endelevu. Kwa mfano, tuliwahi kusema miaka miwili mitatu nyuma huko, yako maeneo yetu muhimu ambayo kwa kweli yangeweza kuisaidia serikali kuweza kupata kipato, lakini bahati mbaya sana maeneo haya bado hayajapelekewa fedha, na kwa kweli kama taifa tunashindwa kupata fedha na badala yake tunapeleka fedha nje ili ziweze kufanya mambo mengine badala ya fedha hizi kupatikana kutokana kwenye vyanzo vyetu vya mapato vilivyoko nje. Kwa mfano, tunayo maeneo mawili mazuri sana EDIS, lakini tumeshindwa kuyafanyia kazi ili yaweze kuwa ni kuongeza kipato kwenye taifa. Lakini tunayo tatizo Marekani kule, tumekwenda kuona bado maeneo yetu hayajafanyiwa maboresho ili yaweze kulisaidia taifa kupata kipato. Tunayo maeneo DRC, Mheshimiwa Waziri amesema hapa mipango ya kujenga, lakini mipango sio matumizi. Ningeomba sana serikali hasa Wizara ya Fedha ione umuhimu wa kujipunguzia mzigo huu wa kuendelea kubeba taasisi zetu hizi hasa za mabalozi, wakati tungeweza kuwepa fedha tukajenga maeneo yale tukaisaidia serikali kuipunguzia mzigo wa kupelekea fedha kila siku. Lakini kwa maana hiyo hiyo tulizungumza pale nyuma juu ya uwezo wa kuwawezesha wizara kuwa na wataalamu wazuri kwenye maeneo mbalimbali. Bado wizara yetu haijapatiwa watendaji wa kutosha ili kuweza kutekeleza mipango yao ya maendeleo, lakini mipango ya kidiplomasia. Naomba sana kwamba wenzetu wa utumishi, tumezungumza kwenye taarifa yetu kwamba wenzetu wa utumishi wafanye kazi ya makusudi ili kuweza kuirudisha wizara hii na taifa hili kwenye nafasi yake ya kuwawekea wataalamu wanaoweza kufanya kazi kwenye mataifa mbalimbali. Itasaidia sana ili kuhakikisha kwamba lile ambalo wanalipanga ndilo ambalo linatekelezwa. Lakini kwa maana hiyo hiyo kwenye suala la mahusiano, naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri, alitushirikisha kama kamati jinsi ya kuona namna gani tunarudisha mahusiano yetu na mataifa mbalimbali, kwa sababu yaliyumba kidogo. Sasa ningeomba kumuomba Mheshimiwa Waziri aendelee na kazi hii, ni ngumu, inakufanya usikae nyumbani na sisi wenzako tukuone kama vile bungeni unatoroka, kumbe ndio kazi zako. Kwa hiyo ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba kazi zako ni za nje, lakini bunge ni part and parcel ya kwako, jitahidi basi angalau tuwe tunakuonaona hapa. Lakini kwa maana hiyo hiyo ningeomba kumwomba waziri na wizara kwa ujumla kwamba tunayo au tunazo balozi ambazo Zinahudumia mataifa mengine. Kwa mfano, Brazil inahudumia mataifa mengi sana. India inahudumia mataifa mengi sana. Kwa hiyo tuwawezeshe kuwapa instrument ambazo wataweza kusimamia yale mataifa. Kwa mfano, India inaongoza nadhani nchi 5 za ziada, lakini bahati mbaya sana wanashindwa kwenda kufanya kazi zao kama balozi kwa sababu hatuwapatii instrument ili waweze kutambulika kwenye mataifa yale. Huu ni wajibu wetu. Kama umempa mtu nafasi afanye kazi mahala, lazima aweze kutambuliwa na taifa husika kwamba na yeye ni balozi kwenye eneo hili. Ningeomba sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na yote hayo, ningeomba sana sana sana, wizara hii ina umuhimu mkubwa sana. Nyuma kule tuliwahi kusema kwamba wizara hii ndiyo kioo chetu, tunapimwa kwa mazuri na mabaya na wenzetu kutokana na wizara hii. Ningeomba sana, pamoja na uchache wa fedha tulionao, tumeona hapa kwenye maendeleo fedha iliyopatikana bado ya mwaka huu ni pungufu ukilinganisha na mwaka uliopita. Ningeomba sana tuone namna gani tunaweza tukajibana, lakini wizara hii tuiwezeshe ili iweze kufanya kazi zake na kuirudisha wizara hii na taifa hili kwenye vigezo vyake vya kuwa taifa unganishi ili iweze kufikia malengo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana.